Unajua, moja kati ya kitu ambacho kilitushagazaga siku moja ni wakati wimbo wa Chaguo la Moyo Sanaipei Tande alishirikishwa na Otile Brown, eh? Nadhani kwamba unakumbuka ilikuwa ni bonge la kolabo. Sasa siku kadhaa kabla ya kuachika kwa hiyo ngoma, nadhani kwamba na yeye pia alikuwa kwenye mitandao. Tulikutana picha nyingi sana za Otile Brown pamoja na Sanaipei Tande, wameshare picha nyingi tu. Sasa unajua kama kawaida kuna washikaji tukaanza kusema kwamba sasa finally Otile Brown na Sanaipei Tande wanafunga ndoa. Harusi imehusika kabisa. Alafu imefanyika kimya kimya, wakawa wanashare picha bila ya kusema kwamba ni ngoma inakuja. Na moja kati ya kiki ambazo zilikiki kweli. Sasa unaambia kwamba Sanaipei Tande wakati anashare hizo picha binafsi hakuwa anajua kwamba ilikuwa ni kama kiki fulani hivi inasindikizwa. Otile Brown alimwambia kwamba oya, kama vipi sisi tuanze kushare picha za video alafu baadaye tutaachia ngoma. Sasa Sanaipei akawa anashare tu kimya kimya, haweki caption wala nini. Ehe, I say, kumbe hicho kitu kilimuudhi Sanaipei, eh? Anasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo hakuvipenda kabisa. Hicho kitu kilimboa kishenzi yani. Sasa ndio ujue kwamba Sanaipei sio mtu wa kiki kabisa. Anyway, sio vibaya. Inabidi tu pia tumsikilize Sanaipei. Unajua sitaki niongee sana. Sanaipei pia atakuwa na jambo lake kuhusiana na hili. Kiki yake na Otile Brown ilikuwa kwaje na hii hapa? Hebu tuone ana jambo gani kuhusiana na hili.
Ikija mambo ya kiki, like I said, mi sifatani na vile watu wanafanya na sifatani na mambo yanayo trend. Kama it doesn't work for me, si kitu nitakifanya, na kiki doesn't work for I think the first time kufanya, can I really call it kiki? Chaguo la Moyo. I think ile mambo ya kutoa picha za kama kiharusi harusi vile bila kusema ni nyimbo. At the time sikuwa nimeifikiria sana when Otile said, so we are posting pictures nini nini. Mimi nilikuwa na post tu picha maana najua itaendelezwa na ngoma. But hiyo sasa watu wakaanza kusema, oh, kwani Sanaipei aliolewa na Otile? Mara watu wanauliza wazazi, ala, kulikuwa na pilau na mkutuita. So I think that's, niliboeka sana na hiyo. Sana.
Aliboeka sana na hicho kitu. Umenielewa, eh? Haipingwi hata siku moja. Weka pembeni ishu zote ambazo zinamhusu Sanaipei Tande. Cha msingi ni kwamba na EP ya kwake inajulikana kama Nabo ipo uraiani.